Yes, karibu SeNkoLink. Tunaendelea na video zetu za mafunzo yetu ya Excel, na kwenye video hii, video namba 19, tutaangalia kwenye kutengeneza jedwali la tabia, jinsi ya kutengeneza tabia ili tumalizane hapa kwenye ripoti hapa. Kwa hiyo katika huu mfumo wetu ambao tumeanza kutengeneza tokea mwanzo mpaka mwisho, mpaka sasa hivi kilichobakia hapa cha nyongeza tuseme, tunaweza tukasema kwamba ni upande tu wa SMS na kujenerate SMS za kutuma kwa wazazi na hapa sasa hivi ambapo tunamalizia kwenye ripoti kwenye tabia hapa. Kwa hiyo baki ni part ya tabia ambayo tunaianza leo. Inshallah kwa tunakaribia kumaliza huu mfumo kabisa, huu mfumo tunakaribia kumaliza. Kwa hiyo tukimaliza huu mfumo, naangalia maoni yenu kwamba tunaweza tukaendelea na mfumo huu, tukaenda primary au tukaenda advance, ni nyie tu tasikiliza. Kama mara ya kwanza fuatia channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili tuendelee kujaza video nzuri. Pia nimepata comment za watu wengi tu wanatuma wanachokifanya. Kwa kama na wewe umetengeneza mfumo wako unataka unitumie niuone, basi unaweza kanitumia kwa hizi namba hapa 0652372705. Hiyo namba inapatikana WhatsApp ya kawaida, unaweza ukapiga, unapiga muda wote tu, kasoro kuanzia labda saa nane nane huko saa 9 usiku huko, lakini kuanzia saa 11 au saa 10 alfajiri ile wewe tu unaweza ukapiga kwenye hiyo namba hapo na unaweza ukapata msaada wote. Pia kama unahitaji kujifunza personally mwenyewe, labda kuna vitu ambavyo sijaelekeza hapo, nataka wewe mwenyewe ujifunze, labda uliviona sehemu fulani au kwenye ile video ilionyesha ya download hizi au kuzisave hizi report automatically, na kuna ya kuprint pia, una print report automatically pia. Kama unahitaji kujifunza, namba ni hiyo hiyo nilo iandika hapo nyuma. Sasa tuendelee katika hii video namba 20, kama sijakosea, namba 20. Kwa kuna video hii namba 20 tutakuja tutaangalia jinsi ya kutengeneza au ya kuvuta tunasema tabia. Kwa hapa tutaongeza shiti. Tutaongeza shiti hapo ambayo inaitwa shiti ya tabia. Tutaiongeza hapa. Tutaiongeza hapo shiti ambayo hii tutaiita tabia. Kwa hiyo tutainame hapa. Tutaname tabia. Tabia. Hapo tutaianzia tu sisi hapa hapa. Tutaianzia hapa hapa. Let's say kwamba hapa tutengeneze kutoka hapa mpaka hapa, hapa mpaka hapa mpaka hapa, hapa mpaka hapa. Tuta image across. Image, tuta image the cell. Yani cell namba moja na mbili ziungane. Hapo tutaandika ni C stroke N. Alafu hapa hivi tuta image tena pia. Hapa tutaandika ni student name hapa. Hapa hivi. Hapa tutaandika ni student names. Hapo tutaikuza hii, tutaikuza lese mpaka hapa kuangalia tu kwamba majina ya wanafunzi yatakuwaje. Kwa hapa sasa tutaanza kuandika hizo tabia za wanafunzi. Kwanza tutaanza na nidhamu, ila utatengeneza wewe mwenyewe unavyoona kwako inafaa. Nidhamu, tutaanza na nidhamu. Hii tutakuja usafi binafsi, usafi binafsi. Binafsi. Tutakuja hapa tutaandika bidii katika kazi, bidii katika kazi.
Hapo kutoka hapo tunakuja hapa tunaandika ushiri hivi hapa kujali muda, let's say kujali muda, kujali muda. Hapa tuandike ushirikiano, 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 ushirikiano. Hapa tuweke taaluma, taaluma. Hapa tuweke ushiriki katika michezo, ushiriki katika michezo. Haya, hapa hivi tuweke utunzaji mali za shule, utunzaji mali wa shule. Alafu the last one ni ya mwisho hapa tuweke uaminifu, uaminifu. Kwa hizi ndio tutadili nazo. Ngoja tuweke hapa hizi tu image kwanza cross. Hapa haziwezi kukaa kwa hapa. Hapa tufanye hivi. Tutachukua hizi zote, utakuja hapa utabonyeza hii, utaibadilisha kama hivyo, itakaa kama hivi. Kwa hapa naweza hii tukaiweka center, tukaziweka center hapa mpaka hapo zinatosha hizi. Ya tosha, haina shida hizi. Kwa hapo naweza labda ka image tukaacha hivyo hivyo, kwa hapo naweza tukaacha tu. Kwa inaishia mpaka hapa. Hapa let's say tutaborder, tutaweka border. Alafu mpaka hapa ina tutaweka center. Tutaziborder hii, tutaweka by color, by color, by color. Hapa mimi napendaga hii tu. Weke tu hii hapo. Haya. Baada ya hapo hizi tunaweza tukabold tu au tukabadilisha au tukaweka ni Bookman, Bookman old mwandiko tu. Basi bold hapo. Ukiona kama rangi iko bold na kuchukiza, unaweza ukatoa tu kabaki kama hivi. Kwa hapa sisi tuna wanafunzi kule tutaanza wanafunzi 100. Kwa mpaka kwenye 103 hapa. Kwa tuta scroll down mpaka kwenye 100. Tutavuta hii kwenda chini mpaka kwenye 103. Kwenye 103 hapa tutakuwa wanafunzi wetu 100. Kwa baada ya hapo tutaweka border kote. Alafu sasa hali ya huko. Tumesahau. Haya. Kwa hapo hivyo tushatengeneza. Sasa hizi tabia hapa bidi tuje tuziandike hapa kwenye ile report, ngoja sheet ya report ngoja tuisogeze hapa. Sogeze hapa ili sasa iwe rahisi sisi ku manage hapa, ni kwenda haraka haraka, kubonyeza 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 kubonyeza, tunakuwa tumemaliza chap. Tunamaliza chap. Sasa hizi hapa hizi inabidi tuje tuziandike hapa kwenye report hapa, tuandike hapa, tuandike hapa. Sasa hapo unaweza ukaziandika au ukaenda ukazichukua pale pale moja moja ukazileta hapa. Kwa ni wewe mwenyewe utaona, unaweza ukaweka sawa sawa, ukaja kwenye tabia ukaiangalia hii, ukaichukua hii, ukabonyeza enter, inakuja hapa inaandika nidhamu. Lakini sasa huwezi kuscroll kufuta na zile nyingine kwa sababu zinatofautiana nini? Zinatofautiana hizi seli hapa C, hapa D, E, F, G, H, I, J. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunaweza tukawa hapa tukazibadilisha tu ili twende haraka haraka. Kwa hii itakuwa ni D, itakuwa ni D2. Ika D2 inakuja usafi binafsi. Haya. Hii itakuwa ni E, E, E3, B, A, B, C, D, E2. Mpaka E3 tena E2. Itakuja bidii katika kazi. Sasa hii ngoja tuilock ili ukivuta kuja huku chini huku isitusumbue sumbue kidogo. Kwa hapa E, A, B, C, D, E, F.
F H. Nahisi hapa H I, hapa J, H I J, hapa K K. Hapo tunakuwa tumemaliza hapo kama sijakosea. Ngoja turudi hapo tuangalie A B C D E F G. Nimeacha G. Haya. So A B C D. A hapa ni C, ngoja tuiloki C D. Hapa ni D D E A B C D E E ikitoka E F E F F H. Ya, sasa hapa ni G, hapa ni G ndio tulikuwa tumesahau, alafu hapa ndio H H, hapa ndo I, hapa ndo J J, alafu hapa ndo K. Ah, kwa hapo tunakuwa tushamaliza kuweka tabia zetu. Tabia zetu zimeishia hapo. Kwa huku unaweza tukaondoa hizi border hizi. Tukaondoa hizi border, wakaja hapa tukaondoa hii ya katikati tu peke yake. Ndio tukaiondoa hapa hivi.
Nani akutakaye kula?
Haya, sasa hapa hii tusitumie muda mwingi kwenye huku, kwa sababu utakuta hapa inabidi ubadilishe vidato, yani ubadilishe form 1, form 2, form 3, form 4. Kwa hiyo itakuwa hivi kwamba ili iwe rahisi ni kwamba hapa tutachokifanya sisi tutavuta taarifa kutokea huku. Maana yake ni kwamba mtu akija kubadilisha huku kwenye report form hapa, akija kubadilisha, akichagua form 1, basi ituletee majina ya form 1 kwenye hii tabia hapa. Kwa huku tabia utajaza tu, kwa sababu wengi sana wanajizi tabia wanajazaga tofauti tofauti na muonekano wa huyo mtoto mwenyewe alivyo. Utalaba nidhamu nampa C, swini nampa C. Kwa sasa ili kupunguza ile kujaza kwa kila kwa form 1, form 2, form 3, form ngapi, hapa tunachokifanya ni kwamba hapa tabia utajaza wewe, utajua mwenyewe utajaza jaza vipi alama zake, labda A B C D E. Lakini sisi hapa hivi tutavuta taarifa kutokea hapa. Maana yake akichagua form 1 basi huku itakuja serial number za form 1 na majina ya form 1. Kwa hiyo hizi tabia hapa zitakuja kukaa hapa kulingana na mwanafunzi husika. Sasa tuone tunatumia nini au tunafanyaje hapa. Kwa hiyo tutachokifanya ni kwamba tutatumia if formula. Kwa hiyo tutakuwa tupo huku, tutaanza na hii serial number kwamba ikiwa sawa sawa na, tuweke hapa sawa sawa na ikiwa tunakuja sasa kwenye ripoti yetu hapa. Ikiwa kwenye ripoti mtu akachagua kwenye hii tunasema any ambayo tunasema hii n9 n8 n8 akichagua ikiwa yani tuseme ni sawa sawa na form 1, ikiwa sawa sawa na, ngoja tujaribu tuone, Kigoma tutajaribu njia nyingine, form 1 basi iende kwa form 1, form 1 ikatuchukulie serial number, alafu tupige enter tuone.
Kwa hiyo kabisa imetuletea namba ngapi? Namba 1. Kwa hiyo hapa leo tutaangalia kwanza kuvuta kwa form 1, alafu tutaenda kuangalia na kuvuta kwa nyingine. Kwa hiyo tuta scroll down mpaka huko. Sasa tufanye hapo, itaandika force force hapo. Sasa tufanye kitu kimoja. Je, huyu tukija hapo kwenye ripoti tukachagua form 1 labda tukamwekea namba 2. Je, huko ni tabia itabadilika, itakuwa namba 2, hii itakuwa namba 1. Ila namba 2 hapa haipo. Kwa nini haipo? Kwa sababu hapa hatukufunga hii formula hapa. Kwa hapa hivi inabidi tuifunge ili isibadilike hapo, na hapa tuje tuifanyaje hapo, hapo tunaacha, hatufungi, tunaacha. Kwa tukija hapa sasa tuki scroll hii kwenda huku chini na tutengenezea namba 1, namba 2 na namba 3. Kwa nini? Kwa sababu kwa form 1 hapa tumejaza serial number namba 1, namba 2 na namba 3 peke yake. Haya, tunaendelea sasa. Tunaenda kuvuta sasa, kuvuta nini? Kuvuta majina. Majina toke kwenye ripoti yaje hapa. Kwa hiyo tutatumia ni vile vile tu kama tulivyotumia hapo kwenye nini, kwenye kuvuta serial number. Kwa hiyo tutaweka sawa sawa, tutaandika if formula ikiwa kwenye ripoti hapa ikawa ni kwenye N8 hapo kwenye ripoti N8 hapo pap, basi ikiwa yenyewe ni form, kachagua form 1, basi tuletee jina la huyo mwanafunzi wa form 1 kwenye serial namba ya kwanza. Kwa hiyo tutakuja tena kwenye form 1 hapo pap, tutagusa sehemu ya majina hii pap, tutabonyeza enter. Kwa hiyo inatuletea huyo mwanafunzi ambaye yupo kwenye sasa kwenye majina tuletea majina yote, hata kama ana serial number yatuletea majina. Lakini kwa serial number mpaka tukiziandika ndo zitakuja. Mfano tuseme sasa hapa tuandike hapa namba 4. Andike hapa namba 4. Tukiandika hapo namba 4 kama mnavyoona, tukija huku kwenye ripoti, yes, kwenye tabia tunakuta namba ngapi? Namba 4. Sasa hizi hapa hizi ambazo tuziweke kati. Na wale mtu ambaye mwisho tulimuandika hapo, mnamuona yupo, jina lake lipo. Kwa sasa huku utavuta tu, huku utajaza let's say labda A, let's say B, C, D, labda hapa kapata A, hapa kapata C, hapa kapata B, hapa kapata A, labda uaminifu nampa B. Haya. Kwa sasa hapa tutaangalia jinsi gani ya kuzifuta. Sasa hizi hapa hizi tunazifuta kawaida tu. Hizo tunazifuta kawaida. Kwamba tunazifuta kama zifuatazo, kwa sababu hizi za hapa zinatakiwa ziwe ziendane sawa sawa na jina la mwanafunzi. Kwa hiyo tukafanya hivyo au tukaziandika tu zozote tu hapa zikawa zinaenda pale. Kwa hapa sasa tutavuta hizi kutokana na changing ya hapa ya hii. Hii ikiwa ina change kwenye serial number hiyo, basi ndio ituletee taarifa za hapa ambapo change. Tutaona hapa haina shida, tutaona hapa. Kwa hiyo tutaanza hapo, tutatumia formula ya VLOOKUP hapa. Kwa tutasema sawa sawa VLOOKUP ituchukue reference kutokea hapa koma, alafu sasa ndo ije kwenye tabia. Kwenye tabia hapa tuchukue kuanzia hapa mpaka mwisho huko hapa pap. Baada ya hapo kato, naamini wote sasa hivi tunajua kuitumia hii formula. Kwa tutaweka mkato hapo, tutaangalia column ambayo nizamu ipo, tutahesabu kwa 1 2 3. Kwa tutaweka 3, tutaweka koma koma, alafu tutaweka ni Force exact match. Utaweka, utabonyeza enter. Kwa itaanza kutuvutia kwenye tabia ya nini ya kwanza ya nidhamu. Kwa hiyo tukisema kweli mwanafunzi wa kwanza huyu ana nidhamu A, A. Tukisema tuende mwanafunzi wa pili itakuwa sifuri. Kwa nini? Kwa sababu mwanafunzi wa pili hamna. Lakini tukisema mwanafunzi wa pili tukimjazia B, basi ukairipoti itakuletea B, B. Kwa hiyo tunaenda kwa hizo tabia nyingine hivyo. Kwa hizo tabia nyingine atakuwa hapa hii 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na 1. Kwa mpaka 11. Tunachokifanya hizi Celeste hapa tuna copy, tunaicopy hii formula hapa kama ilivyo hii. Kama ilivyo hapa tuanze mwanafunzi, tuweke mwanafunzi wa kwanza. Kuja tunaipaste. Kama hapa ni 3, basi hapa hivi inakuwa 4 4, inamfuatia tukipaste naweka 5, hii hapa tunaweka 6, hii hapa tunaweka 7, 7 ni kwenye ushirikiano, 7 ushirikiano, na 8 hii hapa, 8 taaluma, 9 michezo, 9 michezo, 10 10 utunzaji wa vifaa vya shule, 10, 11 uaminifu, kwa 11 uaminifu. Haya, kwa tunamaliza hapo 11 uaminifu B. Tunaangalia kuna moja uaminifu B kweli. Kwa hapo tunaweza tukamjazia na huyu C, let's hapa kapata D, C, C, A, A, F mfano C tena mpaka kapata A. Kwa hizi tabia hizi zote tutaweza sasa kuzivuta kwa form 1, form 2, form 3, form 4. Kwa utajaza tu hizi tabia kwa form 1, basi ukibadilisha huku utakuja kuona, ukibadilisha huku ukichagua form 1, basi hapa itakuletea tabia za form 1. Itakujazia tabia kwa form 1. Ukichagua form 2 itakuletea tabia kwa form 2. Inaweza zikawa hivyo hivyo zinafanana, au kama mwenyewe utaamua kuzichagua hapo, kuchagua form 2, majina yatakuja hapo ubadilishe ni wewe mwenyewe. Ili unataka uokoe muda, unaweza ukaweka tu zote sawa tu hapo hapo sehemu moja. Kwa hiyo kama mara kwa kwanza nafuatilia video yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ingine tutasema kwamba tulisimama kidogo kupost video kwa sababu watu wapitie video za nyuma, wajifunze zaidi, wafanye practice. Na kama utafanya practice unaruhusiwa kunitumia, yani kama umetengeneza mfumo wako unaruhusiwa kunitumia nikawaangalia. Na wale wote ambao wanaendelea kutuma mifumo yao nitaipost yote hapo kwenye video zinazofuata huko mbele kuelezea kwamba wangapi wangapi wametengeneza mpaka wapi, wangapi wametengeneza mpaka wapi, ili na wengine wanaofuatilia wajue kwamba tupo na tunafanya kwa uhakika zaidi. Na pia atatengeneza mfumo mzuri, tutamtangazia kwenye website yetu mfumo wake. Ataweza kama watu watanunua, watanunua, ila tutampa ofa ya kumtangazia mfumo wake wa matokeo kwenye website yetu na magrupu yetu ya WhatsApp na kadhalika. Kama mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, like, kushare na comment. Video ijayo sasa tutaangalia kuvuta kwa form 1, kwa form 2 na kwa form 3, yani kuvutoa majina, kuyaleta huku majina huku, basi ndio kilichobaki. Ili ukibadilisha kule, chagua mfano hapo form 2, mfano uchagua form 2 hapa italeta N N N N N, na huku kija italeta force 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 force. Kwa nini? Kwa sababu hatuja implement kwa form 2, hatujaweka formula kwa form 2 kwa upande wa nini wa tabia. Tukutane katika video ijayo. Asante.